Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi napenda kutoa tu ufafanuzi kwa mambo mawili yaliyoongelewa. Kwanza ni deni la umeme la Zanzibar. Napenda kuwaeleza waheshimiwa wabunge kwamba tunayo kamati ambayo inaongozwa na makatibu wakuu wa pande zote mbili, na wiki ijayo watakuja na nyaraka. Kuna maeneo wamekubaliana, kuna maeneo hawakukubaliana. Kwa hiyo mimi nitaitisha kikao na mwenzangu wa Zanzibar ili jambo la deni la umeme tutalimaliza. Nije kwenye swala la mafuta na gesi. Kwanza sio limetolewa kwenye mambo ya muungano, na mimi mwenyewe nilikaribishwa kwenda Zanzibar wakati ambapo sheria ya Zanzibar ya mwaka 2016 inazinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Ambacho ni muhimu na nimekisema mara nyingi, tusipende kuongea mafuta mafuta, gesi gesi. Nadhani cha kwanza kabisa tujue, je, hayo mafuta yapo? Hiyo gesi ipo? Kwa hiyo ndugu zangu waheshimiwa wabunge, cha kuongelea hapa kwanza tujue kwamba kweli yapo hawayapo. Hilo la kwanza. La pili, kama yapo, hiki kugawana sio kitu ambacho ni kigeni duniani hapa. Sisi Tanzania tumeanza majadiliano kwa gesi au mafuta yaliyoko ziwa Tanganyika. Lazima tukae chini na Kongo na Zambia na Burundi, hatuwezi kukwepa. Huku chini Msumbiji ni lazima tufanye majadiliano na wenzetu wa Msumbiji tukienda kwenye vitalu vya kusini kabisa. Na hiki sio kitu kigeni duniani, kinafahamika. Kuna sheria za kimataifa. Kwenye Arctic Circle kuna mafuta mengi sana kule na gesi, inabidi Urusi na Ulaya wajadiliane. Kwenye mipaka ya Marekani na Canada kuna gesi na mafuta, na wenyewe wanajadiliana. Nigeria, Cameroon wanajadiliana. Kwa hiyo ni vizuri exploration ifanyike upande wa Zanzibar, tujue mafuta yako wapi au gesi iko wapi. Tukishapata ile ndio tutajadili namna ya kushirikiana. Kama yako upande wa Zanzibar ni mafuta yao, kama yako upande wa bara ni mafuta yao, lakini kama yako katikati hayakuheshimu mipaka ya kisiasa, na ambavyo mara nyingi ndivyo inavyotokea, kwa sababu hivi ni vitu vilivyotengenezwa kati ya miaka milioni 55 na 200. Zanzibar ikuwepo, bara ikuwepo, hata Indian Ocean ndio ilikuwa inaanza kutengenezeka. Kwa hiyo tuna taratibu za kimataifa za namna ya kushirikiana kwenye rasilimali kama hiyo. Na kwa upande wa Zanzibar labda wanasiasa watalumbana sana, lakini upande wa wataalamu sisi tulitoa ahadi kuwasaidia wenzetu wa Zanzibar. Hata wiki jana badala ya kupeleka vijana wa Tanzania bara 10 na 20 kwenda kusoma China mambo ya mafuta na gesi, kwa kuwa nilitoa ahadi kwa serikali ya Zanzibar, nafasi 5 tumepatia wenzetu wa Zanzibar waende kusoma kule chini. Kwa hiyo mwenyekiti, ni watoe hofu watu wanaosema mafuta kwanza yakipatikana magharibi mwa Pemba, nachukulia mfano, huenda tusikwepe kujadiliana na Kenya, kwa sababu ukiangalia mpaka wetu ukiuchora unavyokwenda huko juu kabisa ya Pemba, Pemba iko hapa mpaka unapita hapa. Sasa kama mafuta yanaingia Kenya itafanyaje? Itabidi tujadiliane Zanzibar, bara, visiwani, Kenya. Kwa hiyo hili jambo kitaalamu ni la kawaida, wala msisumbuke, nyie tulieni. Asante.